Wamuogope Mungu. Sio mechi ambayo mashabiki wa Yanga wataikumbuka kwamba mwamuzi aliwanyonga. Nadhani wameshangaa tu timu yao jinsi ambavyo haikutana hapo katika mechi, hasa katika first half. Katika siku ambayo Bangala anatolewa, unajua kabisa mambo yalikuwa ovyo uwanjani.
Ndio.
Key player kama Bangala alipotolewa
Hususan eneo la katikati pale.
eneo la katikati, yani timu yao ilikuwa off na washangilie. Yanga ndio wanapaswa kushangilia kwamba wamefungwa mbili, hadi half time ilibidi wafungwe hadi nne.
Ndio.
Yani vipigo hivi aibu, walifungwa mwaka 77 bao 6, wamefungwa 5. Jana ilikuwa ni siku nyingine Yanga kufungwa mabao mengi tena wakiwa na timu ambayo ni bora.
Yeah.
Maanake kabla ya mechi walijiamini sana wakina Kamwe na wengineo, lakini Yanga hawakutana hapo. Hilo goli analozungumzia Job, yani wame switch off. Na akili yetu Ahmed wakati mwingine ni kwamba itapigwa cross na Shomari, mpira sisi hatutaupata na wao hawataupata, utaangukia upande wa pili.
Yeah.
Yani hatuko tayari kutokea hivyo. Anapotokea mchezaji kama Enoch au Manyama yule wa Azam sasa hivi, wale wanaataki mpira, wanaushambulia kweli kweli.
Yeah.
Let alone kwamba ni free header, lakini ni ya nguvu kama kapiga kwa mguu juu Enoch Inonga na the way alivyoruka na kila kitu.
Yeah.
Yanga wakuwa wamejiandaa na mechi, yani waliona kama vile washashinda mechi kwa urahisi, na sio tu kwamba watashinda, watafunga mabao mengi. Simba walikuwa kimya wiki nzima, kuna jambo lao walikuwa wanaliwinda na mashabiki wao walikuwa wanyonge kweli kweli, lakini uwanjani ile ndio discipline ambayo Simba walipaswa kuifanya na wameifanya, wameogopa.
Ndio. Yaani kama wamekumbushwa bado hii ni dabi ya Kariakoo.
Hii bado ni dabi, na nadhani next match sasa Yanga ndio wataheshimu mpira ni nini.
Na next match possibly inaweza ikawa ni finali ya FA.
Yeah.
Ndio nikasema possibly, yani kwa maana wote wakifanikiwa kuvuka kwenye semi
Possibly inawezekana.
Kuvuka.
final itawakutanisha kwenye finali ya FA.